Hapa jijini Dodoma. Siku ya jana kulikuwa na mbunge kutoka kule jimbo la Mbulu ambaye alitaka kuruka sarakasi ndani ya bunge, na video hiyo imeweza kutambaa kwa kiasi kikubwa na watu wengi wameweza kushuhudia kwa kile ambacho kimeonekana kwenye hiyo video. Hata katika peji zetu za Wasafi FM imeonekana hiyo video. Sasa leo nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza na mbunge huyo wa jimbo la Mbulu. Yeye anaeleza sababu zilizopelekea mpaka kuamua kutaka kupiga sarakasi ndani ya bunge. Pengine tuweze kufahamu, lakini pia tutapata nafasi nzuri ya kuweza kusikia na kutazama kutoka kwa baadhi ya wabunge wakitoa maoni kuhusiana na tukio hilo la siku ya jana.
Jina langu naitwa Flatei Gregory Masse, mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini. Ukweli ni kwamba yako mambo yanaumiza, yanaumiza kabisa, yanaumiza kwa maisha ya huku duniani, yanaumiza kwa maisha ya Tanzania, yanaumiza kwa maisha ya jimbo la Mbulu Vijijini. Kwa sababu sisi, angalia, jimbo letu kama nilivyosema ni ya mwaka 1905. Alikuja hapa mbunge wangu alikuwa naibu spika, akieleza barabara hii haikujengwa mpaka leo. Karatu Mbulu Haydom Sibiti ni barabara kubwa sana, na katika uchumi wa kawaida haiwezekani ukainua watu wako kiuchumi kama miundombinu haipo. Kwa hiyo barabara haifanyi kazi. Wewe angalia kwenye bajeti unashangaa, unaona kabisa kwamba sio kwamba nasimanga wengine au nabagua au naona wivu, hapana. Haiwezekani wengine wanapangiwa bajeti, unaona kabisa inasoma bilioni 5, bilioni 100, bilioni 50, bilioni 80 kwa ukarabati wa barabara zile za lami ambako wametumia sasa zinakarabatiwa. Sisi kule barabara hatuna, hatujapata barabara ya lami. Ndio maana niliamua pale bungeni, ingekuwa tu spika angesema au naibu spika angesema bwana naweza kufanya jambo lolote pale, ningepiga sarakasi 5 4 6 7, kwa sababu sasa sijafanya nini? Maana sio kwamba nafanya pale kuonyesha kwamba najua kucheza sarakasi, hapana. Ni kwamba nimeshazungumza mara 20, nimeshapeleka hoja hizi kwa dakika hizi 10 10 kwa dakika 50. Yaani dakika 10 10 kwa dakika mara 5, maana dakika 50 nimeshaongea. Kwa kufuata ile principle ziko, kwa ile ilani barabara ipo. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba ile sifa za barabara hii kuwekewa lami ilikuwemo. Sasa nini cha nyongeza? Rais marehemu hayati John Pombe Joseph Magufuli ameahidi, lakini sio hiyo haitoshi. Samia Suluhu Hassan rais wa sasa ameahidi barabara hii na amekuja jimboni kwangu kabisa na akaniita huyu mtundu. Sasa utundu yeye anafanyaje? Na yeye amesema kazi iendelee. Mimi kule kwangu kazi iendelee. Naona kabisa iendelee kwa sababu gani? Bajeti haipo. Kama haipo nafanya nini? Si bora utumie nguvu, nguvu yako manake kuna kitu kinaitwa sanaa ya acrobatic ya sarakasi. Ndio hicho baki tu mimi kufanya, ni kupiga pale basi niongezee na hiyo kwa sababu vyote nimeshafanya. Nimepeleka hoja. Kanuni zinasema peleka hoja, nimeshapeleka. Ilani itatekelezwa. Ilani mkataba sisi na wananchi na serikali na chama tumeshafanya.
Unapoona wabunge wanaongea kwa jazba kubwa na kwa hisia kubwa, ni kuonyesha kwa namna gani wanaguswa na maendeleo ya wapiga kura wao. Kwa sababu unapokuja hapa bungeni unakuja kuzungumza kwa ajili ya kutetea maendeleo ya wananchi wetu. Ndio maana unakuta kila mbunge wanaongea kwa hisia, mpaka yule jamaa wa Flatei Massay anasema yeye anaruka sarakasi, amekasirika mpaka anaruka sarakasi. Ni kwa sababu tu ni namna gani anaangalia nyuma kule kwa wananchi wake, namna wanavyopata tabu, namna wanavyokaa barabarani, namna mazao yanavyoharibika kuyafikia masoko.
Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Janet Elias Mahawanga, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Dar es Salaam. Yani ni hisia, mtu yuko anakuwa yuko very emotional, ni hisia ambazo mtu zimempata na anachoona alichopewa na uhalisia wa tatizo jimboni kwake, lakini haimaanishi kwamba wananchi wasimwelewe. Wao wanaona mbunge anavyopambana, anavyopigania barabara zao na kile kidogo ambacho kinapatikana ili at least kazi ianze. Haiwezi kuisha kwa mwaka mmoja kama nilivyosema. Kipindi kipo cha miaka 5, kila mwaka utakuwa unapata fungu kidogo kidogo, lakini ndio hivyo, lazima pia upambanie. Yani huwezi kurelax tu unasubiri wakupangie, lazima upambane. Kwa hiyo nawapongeza wabunge ambao wanapambania majimbo yao.
Bungeni leo.